Website mbalimbali sana sana blogs, umewahi kuona kitu kama hichi? Labda unakuta mafunzo alafu jinsi ya kupika, kitu kama hiki. Uandishi wa kitu kama hiki, of course ukiona kuna sentensi imeandikwa alafu ina hyphens katikati, hii inaitwa slug katika Laravel community. Sasa tuna uwezo wa kuitumia hii slug kuirequest ile, kuiquery ile resource au article au post ambayo inahusiana na hichi kitu kwenye database kwa kuandika hii slug. Sasa tunafanikiwa kufanya kitu kama hicho kwa kutumia route wildcards. Sasa hizi wildcards kama neno lenyewe linavyomaanisha ni tuna pass variable kwenye route ambayo ina uwezo wa kuhold value yoyote ile, unaona? Sasa tuna baada ya kui access, baada ya kui declare hiyo variable kwa special syntax katika Laravel, tunakuwa na uwezo wa kui access hiyo variable ndani ya function yetu au controller kama tutakavyoweza kuona hapo mbele. Sasa tuone inavyokuwa. Kwa mfano sasa watafute hivi, ukawa na route, ndio get, then mafunzo. Sasa kitakachokuja hapa wewe ukijui, kwa hivyo unakiandika labda unasema labda mafunzo. Sasa hili neno mafunzo hapa ndio litakuwa variable yako katika function au katika controller. Kwa sasa tutajifunza katika function. Sasa utakavyo execute hii function, lazima uipokee hili neno uliloliandika hapa kama variable name. Na variable name katika PHP tunajua tunaandika kwa dollar sign then mafunzo. Unaona? Au hii inaweza ikawa ni yeah, mafunzo. Then baada ya hapo tuna sasa hii variable tuna uwezo wa kui extract, kui access kwa sababu tumepasi hapa, lakini tuna uwezo wa kui access. Hebu tujaribu tu kui return ili tujue kama kweli tunai access. Sasa tukisema hivi, then tukija hapa tukasema mafunzo jinsi ya kupika, mafunzo, sorry, tufanye hivi. Of course sikuwa nimesave. Yeah, kwa tunaona jinsi ya kupika, jinsi ya kufundisha. Unaona? Kwa tuna uwezo wa kuzi access hii variable tuseme au route wildcard ambayo tumeipass hapa. Of course route slug ambayo tumeipass hapa. Tuna uwezo wa kui-access. Sasa tunaitumiaga vipi? Nitajaribu kufanya kwa mfano kidogo hapa. Kwa mfano tuna kozi, si ndio? Labda ndani ya kozi hii tuna kozi ya kwanza inaitwa jinsi ya kupika, unaona? Alafu tuna sema labda haya ni maelezo ya jinsi ya kupika. Okay. Alafu tuna jinsi ya kufundisha, alafu tunasema maelezo ya jinsi ya kufundisha. Okay. Sasa tuna uwezo sasa badala ya ku return hii string, let's simulate kwamba tuna return kwenye nini? Kwenye view. Sasa tuseme new file, tutasema mafunzo.blade.php, alafu tutapaste in normal HTML, tutasema ni mafunzo. Naweza tukaweka h1 hapa, tukasema karibu katika mafunzo, alafu tunaweza tukasema kuna paragraph hapa, alafu ndio tuka output dollar sign mafunzo. Unaona?
Sasa lengo letu ni kwamba haya ya hapa patakuwa panabadilika kulingana na route ambayo mtu ameivisit. Okay, tukiwa kwenye web hapa sasa, ili tuweze kuaccess hichi kitu kwa kutumia hii, ili tuweze kuaccess database yetu sasa. Kwa mfano hii ndio database yetu, lakini in real sense utakuwa una request kwenda kwenye database kile kitu ambacho mtu amekiput hapa. Sasa sisi tutaweza vipi ku return hapa? Kwa kifupi sasa tutaanza ku return view ambayo inaitwa mafunzo, si ndio? Lakini tuta pass data, si ndio? Data yenyewe inaitwa tutaita mafunzo, lakini pia vile vile ni tutaita mafunzo of course, lakini itakuwa ni kozi, si ndio? Alafu ndani ya kozi tutapasi ni mafunzo ambayo mtu ameweka. Maana yake tutakuwa tuna access kama mtu ameweka jinsi ya kupika hapa, kwa hii ndio key ya hii array, si ndio? Kwa tutavuta hichi kitu hapa. Mtu akiweka jinsi ya kufundisha, hii ndio key ya array. Kwa hivyo hapa tuna access hii key kwenye hii ambayo ni associative array yetu. Kwa kuandika hii key hapa tuna uwezo wa ku-access hii value hapa. Okay, kwa tuna return mafunzo na variable, tuna return view inaitwa mafunzo na variable inaitwa mafunzo ambayo ina consist na value yoyote kati ya hizi mbili kulingana na kitu ambacho mtu amekiweka hapa. Kama nilivyokuambia, hapa panaweza kubadilika ili kukuletea value either katika hizi hapa, ambayo hii sasa array ina simulate database yetu. Okay, tukienda sasa katika website yetu tuka refresh, tunaona karibu katika mafunzo haya ni maelezo jinsi ya kufundisha. Sasa tukirudisha hapa tukasema ya kupika, si ndio? Nayo pia itabadilika, itakuwa jinsi ya kupika. Lakini tukisema tuweke jinsi ya kuimba, kwa sababu hicho kitu hatuna kwenye ile array, tutapata error, si ndio? Undefined index jinsi ya kuimba. Unaona? Sasa kwa hivyo unaweza ukasema if, si ndio? Kama tu checking error checking, si ndio? If array key exists. Hapa tutasema key yenyewe dollar sign mafunzo, alafu baada ya hapo tutasema array ni dollar sign kozi, si ndio? Alafu sasa hapa sasa we are not looking, hatuangalii kwamba array key ina exist, tunasema if it is not existing, kama hai exist ndani humu tunafanyaje? Tuta return abort function inasema 404. Tuta return kwamba hiyo resource ambayo mtu anaitafuta haipatikani. Kwa hiyo baada ya kuleta error kama hii ambayo ina mtu hawezi kuielewa, lakini tukileta abort inakuwa ni nzuri zaidi, kwa sababu mtu anajua kwamba hii resource anayotaka kuiaccess haipo kwenye database zetu. Okay, tukave basi tumejifunza nini? Kwanza tumejifunza kwamba una uwezo wa kutumia route wildcards ambazo ni namna ya kudeclare variable ambayo itahold value yoyote ile kulingana na request na ile URL URI ambayo mtu ameiandika. Sasa baada ya kuideclare hiyo variable katika route function, una uwezo wa kuiaccess kwa kuideclare hili jina kama variable. Ukilideclare tu kama hivi, manake alichokiandika mtu hapa, wewe utakuwa na uwezo wa kukiaccess hapa, na ukikipass in kwenye hii function kama parameter hapa, maana una uwezo wa kukiaccess humu ndani, una uwezo wa kukiaccess humu ndani. Na badala ya kwenda kwenye database, kwa sababu bado hatujajifunza databases, tume declare tu array hapa ambayo tukajaribu kuaccess values zake kwa kutumia keys ambazo tumeziweka, ambazo sasa ndio mtu angeweza kupass hapa katika request. Pia vile vile tumejikumbusha jinsi ya kupass data kwenye view na pia vile vile kuiaccess hiyo data katika view. Na imani umejifunza kitu. Tukutane tena katika video ijayo ambapo tutajifunza jinsi ya ku pass data kwenye controller sasa, maana muda mrefu hapa tumekuwa tuki execute function hapa, lakini in most cases hautatumia hii kwa sababu in most cases utahitaji kutumia controller na tutajifunza jinsi ya kufanya hivyo. Uwe na siku njema. Bye bye.